Mwelekezi wangu ananiarifu kwamba kuna mazuri kule eneo la Eldoret. Mtangazaji mwenzangu Beatrice Gatonye, kuna mambo mazuri ambayo ameyafanya kutokana na ujuzi wake na talanta aliyobarikiwa na Maulana. Ni vizuri tuungane naye ripota wetu Wycliffe ambaye yuko katika eneo la Eldoret, ambaye amehojiana na mtangazaji wetu Beatrice Gatonye atueleze zaidi ni yapi akonayo kwetu. Haya basi, moja kwa moja kwako Wycliffe, hebu tueleze nini yanayoendelea kule kwa Beatrice.
Asante sana mwenzangu Pauline ukiwa studioni uko Nairobi, nasi unatupata mbashara kutoka mji wa Eldoret katika hafla ya uzinduzi uimbaji nyimbo za Injili, naye dada yetu ambaye pia ni mwanahabari mwenza Beatrice Gatonye Ngetich jioni ya leo. Na kuna ninapoona kuna wageni wengi tu ambao wameweza kuhudhuria hafla hii, wakiwemo familia ya Beatrice Gatonye, waimbaji wa nyimbo za Injili na pia sisi pia kama familia ya KBC hatujaachwa nyuma, manake nikiangalia upande wangu wa kushoto naweza nawaona wenzangu Carol Njenga yuko upande hii na pia JJ Kiora na pia kwa maana siku jioni ya leo ni jioni njema ambayo dada yetu Beatrice Gatonye anazindua uimbaji wake wa nyimbo za Injili. Naye Pauline, utaniruhusu muda mchache tu niweze kunena naye dada yetu atueleze tu ndoto hii ilianzia vipi na pia malengo ama lengo lake anapo jitosa katika ulingo hii ni gani. Beatrice, najua umezoea kufanya hivyo, lakini leo itakuwa zamu yangu.
Leo mimi nimekuwa upande huu mwingine.
Leo itabidi umekuwa zamu yangu tu. Labda kwa kifupi tu, manake naona muda umeenda sana. Ukitueleza kifupi tu ndoto jioni ya leo ina maana gani kubwa kwako na pia ndoto hii ilianzia wapi? Kwa kifupi tuweze kutueleza.
Asante sana Wycliffe. Ningependa kusema kwamba ndoto hii ilianza tangia nikiwa mtoto mdogo. Nilikuwa nikiimba nikiwa Sunday school. Wakati nilipoendelea kuwa kijana mkubwa nikaingia kwenye praise team katika kanisa mbalimbali ambazo niliendelea kujiunga nazo. Na ni ndoto ambayo nimeibeba katika ndani ya moyo wangu katika muda mrefu sana. Najua imekuwa ni surprise kwa watu wengi, lakini wakati una ndoto mara nyingi hauzungumzi sana. Na wakati ukifika na unasikia kwamba Mungu sasa amekuzungumzia na ungependa kufanya hayo mambo, unaamka siku moja na unaamua kwamba unataka kuifanya hiyo ndoto. Mimi niliamka siku moja nikamwambia mume wangu naelekea kwenye studio. Hakuelewa zaidi. Lakini wakati ambapo nimekuwa nikienda studioni anasikiza hizo nyimbo ananiambia, "Ai, na kweli mke wangu unaweza kuimba." Akaweza kunipa msaada, ameweza kunipa msukumo mkubwa, na ninashukuru Mungu kwa sababu nimekuja kuamini kwamba iwapo una ndoto katika maisha yako, hakuna kile ambacho huwezi kufanya. Amka, fanya hicho ambacho ungependa kukifanya. Na hivyo ndivyo mimi kama Beatrice, ingawaje mimi ni mtangazaji na mimi pia ni ripota wa habari, nilisema nina talanta. Hii talanta nitailalia ingawaje mimi ni mtangazaji? Hapana. Nikaamka nikasema nitamtukuza Mungu kwa ile ambayo amenipa. Kwa hivyo ndio sababu siku ya leo unaona umati huu mkubwa hapa ambao umekuja kusherehekea pamoja na mimi, na ni kwa sababu nilichukua hiyo hatua. Nikasema silali tena, sitanyamaza tena, nitaamka hii sauti ambayo Mungu amenipa niweze kuzindua nyimbo. Hivi leo ninazindua nyimbo tatu za kwanza na nimezirekodi katika muda wa mwezi mmoja na nusu ambao umepita, na nimeamka nikasema hizi ni nyimbo tatu ambazo nimerekodi, naona kuendelea mbele, ninaona a big future in the industry ya kueneza injili kupitia nyimbo za injili. Ndio huyu mimi nimefika. Na ukiona nikisindikizwa na Mheshimiwa Reuben Kigame ni kumaanisha kwamba I am working with the legends and I believe in God that I believe the future is great. Yeah.
Na wengi wanakujua kama mtangazaji ama mtangazaji ambao unatuletea habari za Darubini, na kazi hii ya uandishi wa habari na pia ile kazi ambayo unajitosa siku ya leo si ile rahisi. Kwa hivyo nikikuuliza tumejipanga vipi kuhakikisha kwamba kazi hizi zinawiana na kwamba hupati ugumu unapoimba na pia kutangaza habari?
Asante sana. Masuala ya uimbaji hayataingiliana na kazi zangu pale KBC. Mambo ya uimbaji ni kando kabisa, kwa sababu hii ni jambo ambalo nitakuwa nikilifanya wakati nina muda wangu wa kando. Hivyo basi sioni kama ni jambo ambalo litanikosesha kufanya kazi yangu ipasavyo, kwa sababu pia mimi ni mtu ambaye ninajua kujipanga.
Wycliffe, mimi nina familia, nina watoto na mimi pia ni mtangazaji, na hivi leo ninasema mimi ni mwimbaji. Kwa hivyo basi haya ni mambo ambayo I just need to find a balance. Wakati niko kazini, mimi ninachapa kazi na nawasomea habari vilivyo, ninawaletea habari vilivyo. Ninapofika nyumbani, mimi ni mke, mimi ni mama wa watoto, na ninapoingia nyuma ya microphone kuimba, pia ninakuwa ni mwimbaji mashuhuri ambaye ataheshimika na kueneza Injili kupitia nyimbo za Kristo.
Asante sana. Nasi pia kama familia ya KBC tunakutakia kila laheri kuanzia jioni ya leo. Shikilia hii. Mwenzangu Pauline Segu, huyo ndiye Beatrice Gatonye akiwa siku jioni ya leo akizindua uimbaji wake wa nyimbo za Injili. Nasi tuko hapa mpaka mida ya saa 3 ambapo shughuli hii nzima itakuwa ikikamilika, nasi tutaandaa taarifa hii kwa mapana na kuwaletea watazamaji wetu hapo kesho ama pia saa 3. Kwa